Kodi isitishwe, magari yaondoke, twende kwenye mazungumzo.
Tuondoke hapa. Hiyo ya 300,000 tuiondoke.
Alafu tukaongee.
Ili tuondoke.
Sitisha kwanza.
Hiyo kodi hiwe haipo, kama hakuna watu tukomae hapa.
Sitisha kwanza tukaongee. Sitisha kabisa.
Nyuma yangu ni sehemu ya malori ambayo yameegeshwa barabarani hapa katika mpaka wa Holili iliyopo katika wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Wafanyabiashara hawa ambao nao ni baadhi ya wamiliki wa malori haya wamefunga barabara kushinikiza halmashauri ya wilaya ya Rombo kuweza kuondoa baadhi ya tozo ambazo wanadai kwamba zimewekwa bila ya wao kushirikishwa. Mkuu wa wilaya ya Rombo anawasili katika eneo hili na kuzungumza na wafanyabiashara huku akiwataka kufungua barabara ili mazungumzo na majadiliano yaweze kufanyika ili mwafaka uweze kupatikana.
Naombeni tusikilizane. Jambo lolote tunalokutana ni kuelewana kwa utaratibu bila kelele. Si ndio nimekuja mkuu wa wilaya? Mimi si ndio nimekupigia mara nani?
Ni kweli baba, ndio.
Mashala. Mimi si ndio nimekupigia nani? Nani? Mheshimiwa diwani. Kuna mtu amenipigia?
Amna.
Mimi ndio baba nimekuja.
Asante sana.
Sasa kwa nini tuwe tuna shida tena ya kupambana utulivu? Ninaombeni tuwe watulivu. La kwanza, mmeona nimeshindwa hata kupita hapa.
Pole pole pole.
Hii njia kwa wale ambao hatuna konsani, kwa sababu nimekuja kusikiliza hiyo changamoto iliyokuja. Niombe kwanza wale ambao hawana konsani gari zipite, na sisi wenyewe gari zetu ziwe na usalama wa kupita. Mnaona mpaka tumebloku hapo, kuna mashimo. Inatokea mgonjwa, inatokea kitu chochote, nini tunamsaidia? Sisi wote ni wastaarabu hapa, sisi wote tunakutana na hayo mambo. Mimi nimekuja kwa ajili ya kutatua hiyo changamoto. Kwa kitu cha kwanza tufungue hiyo, twendeni tukakae mahala, niwasikilize konsani yenu tuweze kuitatua. Hilo ndio lililofanya nini, lililonileta. Wala hapa hatushindani kwamba sijui kuna kitu fulani, kuna kitu fulani. Tunachoangalia ni kutatua changamoto ambayo imetokea.
Machungu ni mazoea. Mwaka jana hivi hivi. Mwaka huu hivi hivi.
Ni sawa
Hapana.
Sikiliza.
mkuu, sawa, hilo tutalipitisha, ni kweli, lakini kuna magari kabla hata haya yangine hayajazuiliwa wamewekwa hapa siku 4 mpaka kufikia huu uchungu wa kuja hapa kwenye hii geti. Tunauliza mstakabadhi mtu anazo kutoka huko alipotoka kote. Vijana wanasema mpigeni mkurugenzi. Mkurugenzi anasema ni amri. Amri gani isiyokuwa na sheria? Mimi nimelipa makaratasi yote ninayo, unapokwenda wewe hunijui, usimamishe mimi nitoe 300,000 ya nini?
Ndio maana ninaomba, ndio maana ninawaomba utulivu wowote ule.
Haikatwi ile. Ehe.
Tuna kumbi zetu, tuna maeneo yetu ya utulivu. Mimi hapa ninavyokaa hapa na hapa inatokea mgonjwa anapata anafariki, ni jambo lingine tena ambalo ni changamoto. Ndio maana nimeomba twendeni tukaongee mahala, tuache na njia nyingine ziwe zinafanya nini, zinapitika. Tutaongea, tutayamaliza.
Tisha kwanza ile 300,000. Tuongelee kule.
Naombeni niambiwe hivi.
Ikishaondoka hiyo 300,000 twende kwenye ukumbi.
Sijajua nini kilichowasibu. Ndio maana mimi nimempigia huyu mtu. Sasa unaweza ukaniambia nasitisha kitu ambacho sikijui kipi. Ndio maana sasa tukae tusikilizane then
Samani kidogo, samani kidogo mkuu wa wilaya. Samani kidogo. Haji, samani kidogo. Unasikia?
Hii 300,000 ndio inatuumiza. Hiyo 300,000 hapa ndio atakufa mtu hapa.
Ondoa 300,000 tukazungumze pembeni.
Kwa ninachowaombeni, sijawahi shindwa, hatujawahi shindikana kwa mambo yetu yote ambayo tunakuja Holili. Tumekuwa tukikaa na kutatua pamoja, si ndio? Sasa kama ndio hivyo na mna imani huwa tunatatua changamoto zetu, ndio maana nimesema turuhusu hili, hakuna linaloshindikana, kwa sababu kwa kile ambacho kitakuwa juu ya uwezo wangu na mimi si nitahitaji ushauri kwa kile kilicho uwezo wangu, umenielewa?
Twendeni, tumekubali.
Turuhusu hivyo, mimi tusikilizane, hatujaishindana.
Mimi naitwa Zuberi Hamisi Shango kwa jina maarufu Mashallah. Tunaambiwa gari kutoka huko ilipotoka ikifika hapa ilipe shilingi 300,000. Tunauliza 300,000 ni ya nini? Gari iko barabarani, haijajulikana inaenda Mombasa, inaenda sokoni, inaenda wapi? Hapana, wanataka 300,000. Sasa hiyo 300,000 kwa kweli hakuna mtu anayeweza kulipa.
Sisi tumekwamishwa hapa, gari zina siku 4 zimelala hapa, na isitoshe mpaka polisi wamepewa amri ya kulinda zile gari ziko pale chini. Yaani unakusanya pesa ambayo gari inapita barabarani bila kuwa na taarifa yoyote, inapita tu. Kwa hiyo gari hata kile pita gari yote ikiwa na mzigo ni shilingi 10,000 wanalipa. 10,000 hiyo hakuna kwenye makubaliano hakuna, wala kwenye road traffic hakuna, wala kwenye sheria yoyote hakuna kulipa shilingi 10,000. Bado kila mazao ukipita hapo naomba ulipe tena. Utalipaje mara mbili tozo mara mbili kwenye TAMISEMI yote ndio inakusanya. Kwa nini unalipa mara mbili?